Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwakaribisheni tena ikiwa ni siku ya nne ya uzinduzi wa jukwaa la mafanikio wilaya ya Iringa, jukwaa ambalo tumelianzisha makusudi kabisa kwa ajili ya kupeleka taarifa za mafanikio mbalimbali yaliyofikiwa na serikali katika kuwatumikia na kuwahudumia wananchi ndani ya wilaya yetu. Kama mnavyofahamu wazee wangu, wilaya hii zimefanyika kazi nyingi sana kwa awamu mbalimbali. Zipo kazi ambazo nyinyi mkiwa watumishi mmezifanya, zipo kazi ambazo nyinyi mkiwa viongozi mmezifanya, lakini zipo kazi ambazo zinaendelea kufanyika mpaka sasa chini ya usimamizi wa serikali na uwakilishi wa wananchi katika mabaraza ya madiwani pamoja na wabunge wetu kwa ujumla. Sisi kama wilaya ya Iringa tuliona ipo haja na hoja ya kuwa na jukwaa maalum kabisa ambalo litawawezesha wananchi kuwa na taarifa za mara kwa mara za hatua za mafanikio ambazo zimefikiwa na wilaya yao. Jukwaa hili tumelizindua siku nne zilizopita, leo ikiwa ni siku ya nne, na tulipata bahati ya kuwapa fursa wananchi kusikia na kushuhudia hatua za maendeleo haya. Kwanza tulipata fursa ya kupata taarifa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo ilileta taarifa zake zote na kueleza ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kukusanya kodi na ni kiwango gani tumeweza kuwashirikisha wananchi katika mchakato wa ukusanyaji wa kodi, lakini pia tukawaonesha ni namna gani fedha wanazozitoa zinarejea kwetu kwa njia ya maendeleo. Lakini pia tulipata nafasi ya kukutana na mamlaka yetu ya viwanja vya ndege Tanzania ambao waliwasilisha hatua za mafanikio tuliyoyafikia katika ujenzi wa uwanja wetu wa ndege, ukarabati na uanzaji wa huduma mpya na za kisasa zaidi katika uwanja wetu wa ndege. Na kipindi hicho tulipata nafasi ya kuwa na viongozi wa dini ambao walikuwa ndio wageni wetu kwa siku ya kwanza. Viongozi wetu kwa maana ya wachungaji, mashehe na wengine wote walipata nafasi ya kusikia taarifa hizi na hatimaye kwenda kushuhudia mageuzi haya katika uwanja wa ndege wa Nduli, na kwa kweli walifurahishwa sana na hatua ambazo tumezifikia. Lakini pia tumepata nafasi ya kupata taarifa kutoka TANESCO, wameeleza hatua tulizozifikia kwenye hatua ya usambazaji wa umeme. Tumepata taarifa kutoka manispaa yetu ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Iringa kwenye upande wa elimu, na wameeleza ni kwa kiwango gani tumepiga hatua. Na jana tumepata sekta ya maji, wameeleza hatua tulizozifikia kwa maana ya maji vijijini na maji mjini. Leo tuliona ni busara kama ambavyo tumewaita viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu, tumewaita viongozi wa dini, tumewaita jamii za kila aina. Leo tuliona ni busara tukutane na wazee wetu, wazee ambao ndio mmelipigania taifa hili, wazee ambao ndio mnasimamia mila na desturi zetu, lakini wazee ambao ndio kimbilio la hekima na busara ndani ya mji wetu, ili mpate nafasi na nyinyi ya kushuhudia walau sekta moja namna inavyojengwa, hatua tulizozifikia na ni wapi tunatarajia kwenda. Kwa siku ya leo, ndugu wazee wetu, tumepanga kupata taarifa kutoka kwenye sekta ya afya. Na hapa ndani ya wilaya yetu tunazo halmashauri mbili, na katika halmashauri hizi zote zinapokea fedha kutoka serikali kuu na fedha za own source kutoka kwenye halmashauri zenyewe katika kuchakata na kusimamia mpango wa maendeleo katika sekta ya afya. Ukiangalia kwa ujumla ndani ya wilaya tuna zaidi ya bilioni 19 ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais hapa na serikali, kwa maana ya halmashauri ya manispaa na halmashauri ya wilaya, ambazo zimekuja kwa lengo la kujenga miundombinu ya afya, zimekuja kwa lengo ya kununua vifaa tiba na madawa, zimekuja kwa ajili ya fedha za uendeshaji na utawala. Na kwa fedha hizi tumeweza kufanya mambo makubwa ambayo yamechochea ufanisi wa utoaji wa huduma za afya na kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya katika wilaya yetu ya Iringa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana madaktari, wahudumu wa afya na wasimamizi wote kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya baada ya uwekezaji huu mkubwa. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Ndugu zangu, nyinyi wazee wetu ni mashuhuda kwamba hapa Iringa ilikuwa wananchi wetu wa Idodi, wananchi wetu wa Pawaga walikuwa wanalazimika kutoka kule kuja kupata huduma mjini. Lakini leo tunavyozungumza, hospitali ya wilaya katika halmashauri ya wilaya kule imejengwa hospitali kubwa na ya kisasa ambayo inawarahisishia wananchi kutoka ukanda ule. Sasa hawana sababu ya kwenda mbali, wanatibiwa kule kule kwa sababu tayari hospitali ya wilaya ile imejengwa. Lakini hiyo kama haitoshi, vituo vyetu vya afya vimezidi kuimarishwa na kujengewa uwezo wa kutoa huduma ambazo zinamlazimu mwananchi kuhudumiwa akiwa pale pale badala ya kutembea kwenda mbali. Lakini hiyo kama haitoshi, ziko huduma za kibingwa ambazo serikali imeendelea kuweka mkakati wa kuhakikisha tunakuwa na zamu ya mara kwa mara ya kuletewa madaktari bingwa kuwahudumia wananchi wetu, ili wasiende Benjamin Mkapa Dodoma, wala wasiende Muhimbili, bali huduma hizo wazipate hapa. Lakini kama haitoshi, tunao madaktari bingwa ambao tumeanza kuwapata kwenye hospitali zetu. Kwa hapa manispaa ya Iringa peke yake tunaye daktari bingwa wa mifupa. Changamoto zote za mifupa ambazo zilikuwa zinapelekea mwananchi wetu wa Iringa kusafiri, sasa hasafiri tena, anatibiwa hapa hapa Iringa. Haya ni mafanikio makubwa sana, tujipigie makofi kwa kuwa wanufaika wakubwa wa mafanikio haya. Ni imani yetu Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha kwamba inaendelea kuleta fedha za kutosha kuimarisha miundombinu ya afya, kuongeza vifaa tiba, kuimarisha upatikanaji wa madawa, lakini pia kuajiri wauguzi na wataalamu wa afya ili kuchochea kasi ya utoaji wa huduma za afya katika maeneo yetu. Pamoja na haya, tunaendelea kuimarisha idara ya ustawi katika hospitali zetu ili wakina mama wajawazito, wazee wetu waliofikisha umri wa miaka 60 huduma zao zinazidi kuimarika na kuboreshwa ili waone tija na haja ya mageuzi haya makubwa ambayo tunayapitia.